Hebu tuanze, tuambie unaonaje kuhusiana na siku hii ya leo ambayo umeingia ndani ya nyumba miaka, hebu tupe taarifa tu, miaka 20 iliyopita ulikuwa wapi na leo uko wapi?
So mi naweza nikasema miaka 20 iliyopita nilikuwa ninaishi kambini Nyarugusu, kambi iliyoko Tanzania, mkoani Kigoma. So nimeishi huko takriban miaka 20 na nimefanikisha kuja hapa Marekani kama mkimbizi, na kutokana na mchakato mzima wa maisha kujipanga na kujiseti, nimefanikisha kuwa, yani tuseme kuwa kwenye kununua nyumba mara ya kwanza hapa Marekani.
Kununua nyumba mara ya kwanza hapa Marekani. Kwa hiyo huu ni ushuhuda mzuri sana ambao unaweza ukajaribu kuwazungumzia tu, sio kwamba watu ambao waliishi katika kambi ya Nyarugusu, vile vile hata watu ambao hapa wa Afrika kutoka katika Afrika ya Kati, kwa mfano Kongo pamoja na Afrika Mashariki ya Kati. Sasa sisi kama moja ya watu wa tunaotoa huduma mbalimbali za katika kusaidiana sisi wa Afrika tuliokuwepo hapa Marekani, wewe mtazamo wako unaonaje kwa wale wengine ambao bado hawajafikia katika hatua hii?
So kwa mtazamo wangu ningewashauri tu wakae, watulie, wajilinde na mambo mengi sana ambayo yanayotokea, ambayo yanaweza karibu ripoti zao, kwa sababu ripoti ndo kitu ambacho tunacho, yani tuseme ripoti ndo imenifikisha mahali hapa. Ningekuwa na ripoti mbaya nisingefika mahali hapa. Kwa hiyo wakae watulie, walinde ripoti zao, ndo wanaweza wakafikia mahali hapa.
Ya, kama unavyoona sasa hivi hapa Mfaume yeye ameweza kujipatia nyumba yake ya kwanza. Ni kijana mdogo sana ambaye ana umri wa miaka 26 na sasa hivi ameweza kununua nyumba ambayo ni ya vyumba 4 na bafu 3, na vile vile tutaenda nyuma tutaonyesha jinsi ambavyo nyumba hii au makazi haya ambayo ni ya kwake sasa hivi, ni kuna sehemu kubwa ambayo watu kadhaa wanaweza wakakaa nyuma katika deki moja nzuri pamoja na kiwanja kikubwa ambacho watoto wanaweza siku ambazo za mapumziko kama Jumamosi na Jumapili kuweza kucheza nyuma badala ya kucheza barabarani. Kwa hiyo kama unavyoona, hii ni siku ya kwanza ambayo tumeweza kuja kumsaidia kuingia katika makazi yake ya kwanza. Swali langu la mwisho ambalo ningependa kabla tuanze kwenda nyuma kuangalia kuko vipi ni kwamba unajisikiaje kwa sasa hivi wewe mwenyewe?
So naweza nikasema ni furaha sana kwangu, ni jambo la furaha na ni jambo ambalo kipindi nimefika hapa nilikuwa nalifikiria tu na nimelifanyia hesabu muda mrefu, na ndio kwa maana nikawa najilinda jilinda kutokana na vitu tofauti tofauti ambavyo vinaweza vikanizuia.
Sasa hivi tunaelekea nyuma kuangalia na kuendelea na mazungumzo haya kwa kifupi. Rekodi kama dakika 2. Sasa unavyoona hapa ni kwamba tunaingia nyuma kwa upande wa uwanja kwa lugha yetu ya Kiswahili ambayo tunaweza kusema ni kwamba katika nyumba hii ambayo tunazungumza hapa katika mazungumzo mara ya kwanza, tumesema kwamba kuna sehemu moja nzuri sana nyuma ambayo katika mida ya jioni au mchana unaweza ukaja hapa nyuma ukakaa na familia yako ukaweza kujiliwaza kwa aidha kuandaa chakula chako cha jioni au cha mchana, pamoja na kukaribisha wageni mbalimbali kuja kushiriki katika tamasha mbalimbali ambazo tunapenda sana kusherehekea. Haya, kwanza tu nikuulize tu kwamba tunaona kwamba kuna nyumba ndogo kule, una matarajio gani ya kuitumia hiyo nyumba ndogo ambayo inaonekana kama ni nyumba nzuri sana, ina sehemu kubwa?
So kwa matarajio ya kutumia hiyo nyumba, kwa mafikira yangu mimi, kama Mungu akituweka, naweza nikaifanyia kwa kuweka vifaa vya business, au kama sitaiweka kuweka vifaa vya business, nitaiweka kutoa vitu Kustoa vitu ambavyo tuseme ni kama vile vifaa vya cherehani na vitu vingine.
Kutokana na ulivyogusia hapo masuala ya kushona nguo, niliwahi kukutana na wewe muda si mrefu sana kama mwaka uliopita, ni kwamba unashiriki katika kushona nguo za kina mama, kina baba. Kwa hiyo sasa matarajio yako katika siku za baadaye ni kwamba utaitumia nafasi hii kuendeleza biashara yako ya kushona nguo.
Ndiyo.
Safi sana, asante, asante sana kwa kuchukua muda huu kwa kuzungumza nami.
Asante.